Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji, hamjambo. Karibu ni wapashe na kuwapakulia yale yote ambayo yametendeka. Asante sana kwa sapoti ambayo mnazidi kunipea. Juhudi za Rais William Ruto na Kithure Kindiki, naibu rais, kutaka kurejesha eneo la Mlima Kenya ndani ya serikali baada ya eneo lile kuhama, ni kana kwamba wanakama punda, they are milking a donkey, kwa sababu eneo la Mlima Kenya limekataa kabisa katakata kurejea ndani ya serikali. Nazungumza nini? Wananchi ambao walikuwa wanatoka kwenye mkutano wa Kithure Kindiki upande wa Meru County, yani upande wa Embu County, Mbeere North constituency, walianza kuimba one term, one term, one term, Ruto must go, one term, wakiwa njiani kuelekea manyumbani kwenye gari ambazo serikali iliweza kulipa ziwasafirishie hao wananchi. Yaani serikali iliweza kulipa school buses zisombe wananchi kuelekea kwa mkutano wa Kithure Kindiki upande wa Mbeere North. Lakini wananchi hao hao walipokuwa wanarejea nyumbani walianza kuimba one term, one term, Ruto must go, one term. William Ruto kutaka kurejesha eneo la Mlima Kenya ndani ya serikali ni kana kwamba wanakamua punda. Mlima ikishatoka imetoka. So wananchi hawa walikuwa wamelipwa, wakafika kwenye mkutano upande wa Mbeere North, mahala ambapo Kithure Kindiki alikuwa anamtangaza Leonard Muriuki aka Mtendex kuwa mgombea wa chama cha UDA kwenye uchaguzi mdogo upande wa Mbeere North. So wananchi wengi wakaletwa, wakalipwa, alafu wakaambiwa waseme two term, two term, two term, two term, two term.
Mtasimama na serikali ya William Ruto. Ni tutam si tutam? Tupigia UDA kura. Mbeere North ni UDA si UDA? Ni tutam si tutam? Fire si fire? Noma si noma? Mbwekse si mbwekse? Imeisha.
Unajua hii karne ambayo tuko ni karne ya 21. Kila mtu yuko na simu ya smartphone. Si kila mtu, lakini kwa kila familia iko na mtu ambaye anamiliki simu ya smartphone. So nowadays unaweza ukanasa video na uiweke kwenye mitandao ya kijamii uambie wananchi kile ambacho kinaendelea. So wananchi hao ambao walifika kwenye huo mkutano wa upande wa Mbeere North penye hafla ya kumzindua Bwana Leonard Muriuki Matendex kuwa atakayepeperusha bendera ya chama cha UDA kwenye uchaguzi mdogo upande wa Mbeere North, penye kiti ambacho kiliweza kubaki wazi baada ya Geoffrey Ruku kuchaguliwa kama waziri. Walipokuwa wanaondoka pale njiani kwenye ndani ya magari walikuwa wanaimba one term, one term, one term, Ruto must go. Hey! Ruto amepitia na haya matatizo aliweza kujitakia yeye mwenyewe. Sidanganyi, mimi sijawahi danganya watazamaji wangu. Angalia situation jinsi ambavyo wananchi wanaimba one term, Ruto must go, na wamekwisha lipwa.
WANTAM! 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 WANTAM!
Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele ili tusonge mbele kwa utaratibu, kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kupokea matukio yetu tunapoyaachia, na utakuwa umepata nafasi murwa kabisa ya kupokea video zetu mtu wa kwanza kabisa. Vile vile, wapenzi watazamaji, niliweza kuwalilia nikawapigia magoti kuomba kwamba muweze kunisaidia ninunue Yolo Box. Sio vizuri kuombaomba, lakini nimeona nyinyi ndio wazazi wangu, ndiye matajiri wangu, niweze kuomba kile kidogo ambacho mko nacho ili niweze kununua Yolo Box. Yolo Box ni kifaa kidogo hivi ambacho unaunganisha na kamera jinsi ambavyo unaona imeunganishwa hapo, ili kukuwezesha ku live stream na mimi nipate sukari. Wakenya wameweza kunichangia 19,000 ziko kwa simu hapa, na hichi kifaa ile ya bei rahisi, kile cha bei rahisi ni 125,000. Kwa hivyo ninawaomba wale ambao ni wasamaria wema, wale wa kusaidia, mnaweza mkanifanyia hivyo. Alafu Disemba tutakuwa tunaenda upande wa Mount Kenya kufanya charity work kwenye children's home. Ikifika Disemba nitawaeleza, sio sasa hivi. So ladies and gentlemen, William Ruto anawanunua wananchi, anawalipa pesa wafike kwenye mikutano ya Kithure Kindiki. Wananchi wale hawakatai pesa, wanapokea pesa 5,000 5,000 each. Wanaenda kwenye mkutano, wanamdanganya Kindiki two term, two term, William Ruto two term. Wakitoka kwenye ule mkutano, njiani wanaimba one term, one term, one term. Congratulations watu wa Mlima Kenya, nyinyi ni watu wazuri, nyinyi ndio mnajua kutumia pesa zenu za kulipa ushuru vizuri, kwa sababu hizi pesa ambazo mnapewa sio za William Ruto, ni za sisi walipa ushuru. So pesa zikikuja karibu na wewe, kula, pokea hizo pesa, lakini utumie akili jinsi ambavyo watu wa Mlima Kenya wanatumia akili. One term, one term, Ruto must go. William Ruto akiona videos kama hizi ndizo zinamfanya hata anaweza katusi Rigathi Gachagua, because nimeona bloggers wa serikali kila siku wakiuza propaganda, oh, sijui chama cha DCP kimeweza kuvunjika, oh, watu wameanza kuhama kutoka pale, Gachagua si mtu, Gachagua ni mkabila. Wamesahau kwamba wanadanganya wananchi eti kwamba Mlima imeanza kukubali William Ruto, Kindiki mwenye hakukuwa nakubalika sasa hivi nakubalika. Wamesahau kwamba wananchi wa Mlima Kenya si wajinga, wanapokea pesa ambazo wanaitwa ama wanapewa, alafu wakirudi manyumbani wanaimba one term, jinsi ambavyo umeona hapo. Gachagua aliwaambia nyinyi kuleni pesa lakini mtumie akili, na ndio hii wanatumia. Mtu mwenye anaitwa Kithure Kindiki ataenda kuona vumbi mwaka 2027 na William Ruto. Hakumbuki kwamba 2022 Uhuru Kenyatta alikuwa anatumia pesa kununua Mlima Kenya wampigie Raila Odinga kura. Lakini Mlima Kenya uliona kipigia Raila Odinga kura. Kitu ambacho Mlima Kenya haitaki ni usaliti. So kitu cha kwanza ambacho kinafanya Mlima hawataki kabisa kumkubali William Ruto ni kwa sababu ya usaliti. Unaona, Kenyatta mtoto wao aliweza kumsaliti William Ruto, ila Mlima Kenya ikamkubali William Ruto na ikamwadhibu Uhuru Kenyatta. William Ruto the same same person mwenye aliweza kuingia mamlakani kupitia kwa kuweza kuonewa huruma na Mlima Kenya, ameweza kusaliti eneo la Mlima Kenya, kama vile kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani, kama vile kuweza kuleta Raila Odinga ndani ya serikali mwenye alikuwa anasema kwamba hataleta. Najua kuna wenye watalituzi tu kwa sababu nimeguza Raila, lakini ni ukweli tunawaambia. Mambo kama hayo ndiyo Mlima Kenya inasema kwamba ni usaliti, ndio yanafanya hawataki kurudi ndani ya serikali.
Wanasema kwamba William Ruto 2027 wewe unaenda nyumbani. Number 2, it is because the government is profiling Mount Kenya. Wanatusi Mlima Kenya, wanapangia Mlima Kenya mabaya. Mumaiona narrative ambazo zinauzwa online, oh, sijui mlima, wanajifanya wao ndio wanajua kuongoza, wasipokuwa ndani ya serikali hawataki kubali William Ruto. Umeona hayo mambo ya kutusi mlima na akina Gaucho, na Gaucho wanatumwa na akina William Ruto. Hayo matendo yameweza kuwakasirisha wana Mlima Kenya, na ndio maana wanasema kwamba one term, hawataki waweze kutenganishwa kutoka kwa nchi ya Kenya. Number 3 ni upuzi wa William Ruto na Kithure Kindiki kutaka kugawa Mlima Kenya. Haya, waweze kuondoa Kiambu kutoka Mlima Kenya, Kiambu iweze kujisimamia. Waweze kuondoa Meru kutoka Mlima Kenya, eti waweze kuunganisha na Marsabit na maeneo mengine. So maneno hayo yameweza kukasirisha Mlima Kenya kuwa hawawezi wakatenganishwa kabisa, kwa sababu kwa kila boma ya Mlima Kenya utapata Mumeru, utapata Muembu, utapata Mkikuyu. Wameweza kuona. How can you divide now Mount Kenya? Ukienda Nyeri utapata Mumeru, utapata Muembu, Mturukana. Ukikuja Meru utapata Mkikuyu original, utapata Muembu. Sasa mbona utapata Mkiambu pale? Mbona serikali inataka kugawanyana Mlima Kenya? Hayo ndio mambo yameweza kukasirisha Mlima, na hawataki kusikia stori za William Ruto na Kindiki. Ndio, Kindiki ni mtoto wao, ila si hata Martha Karua alikuwa mtoto wao? Si hata Martha Karua alikuwa mtoto wao? Number 4, kwa sababu hii serikali haifanyi kazi, haiundi ajira kwa vijana, mauaji ndio mengi, utekaji nyara, kutumia maafisa wa polisi vibaya, ndio ama ndiko kunafanya Mlima imeweza kumkataa William Ruto na hatuoni wakimkubali. Imagine pesa za serikali ambazo tunatoa ushuru zinatumika vibaya kuwaonga wananchi waende kumwimbia William Ruto two term. Na hao wananchi wakirudi manyumbani wanaimba one term. Ukienda mahospitalini hakuna madawa. Pesa ambazo zinapaswa kununua madawa ndizo hizo zinafanya upuzi. Vijana hawana kazi. Mkiitiwa pesa, mkiambiwa kuna pesa ambazo mnapewa, muende kuimba two term. Nyinyi pewa pesa bwana, kimbia mpewe pesa. Then mkitoka hapo tena imba one term. Na munase video weka online. See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.